Gari. Ati corona. Wewe ndio maana Kolo siku hizi hakai live mchana mzima, kumbe anakuja Uber.
Simuoni mchana siku hizi. Unajua wakati kama hii angekuwa anakula ugali na nini na nyama kwa live na watermelon.
Ndio maana tumuoni.
Mali safi, by the way, Diana Rose, wacha nikimbie hivi.
Siku hizi amereduce.
Aki mkisikia mchango yangu iko soon, mkuje mnisupport. But mimi nimeshachoka na Germany, me I want to go even heri tu niende Dubai. Nishachoka na Germany.
But uzuri, wacha nikuambie, uzuri wa nani anajituma Kolo.
Yeah.
Anafanya kazi, anapata pesa yake, sio kama wengine wamekaa hapa wanataka walipiwe manyumba na kila kitu.
Wewe Diana Rose anasema ni usawa na the Don usiku saa 8 kwa kitanda.
Don nilimwona kwa kitanda akiwa na Nyakwar, nilishtuka mpaka amefunga sauti yake ikakuwa ndogo, ati anageuka geuka kama nini.
Ameweka sauti, anajaribu kuwa romantic, anangoja maajusa.
Don lokore kang'eche otanda oloko. Ya, Nyasaye wuora. Ati anakuwa sexy for Nyakwar.
Anakuwa sexy kwa kitanda.
Unajua mi nilishtuka. Alafu siku hizi anatandika bedsheet za white. Unajua hizo bedsheet nani alimnunulia? Ni nani? Ni Eva K. Kenyan community yenye iko Germany pia iko toxic kama tu ya America.
Hawatakusaidia, hawatakuanika tu nini.
Hey, hey,
Alafu wewe unaniambia kabisa tuoane na Nyako, Nyako tunaweza oana.
Mm.
But I nioa because hana kazi.
Mm. Oh.
Mtu kama una kazi huwezi oa mtu mwingine. Tena wewe unajiingiza kwa depression nyingine.
Oh, kwa sababu hawataki watu wawili wenye hawana pesa wakae pamoja.
Hii pale mtadipotiwa wawili.
Ya teknolojia.
Ah.
Watasema bebeni safuri. Mimi nienda kubebesha friji kwa mgongo na ni kubwa. Yaani aje.
Ah,
Ama nyota
Na nani?
yako ya jamani Geoffrey. Nyota yako ya jamani Nyako amenunua nao free.
Nani ya kwenda huko Malika?
Hapana, Nyako alijifanya ile pesa akaficha kidogo akarudi kwa kapu ndio msahau. Si amesirudisha kwa nyumba yake, si mimi najua.
Mm.
Oh.
Ilikuwa ile pesa yake najua vile alifanya. Si mimi najua.
Na Geoffrey.
Alisema online atajifanya arudi kwa kambi, watu wasahau ile pesa, wasimpeleka speed speed. Hata kwa serikali ya chama nikikuona unarudi chini, una mbele wala nyuma, wanakuacha kwanza.
Oh.
Nikuulizeko Geoffrey.
Ah.
Ule nani aliendanga wapi Charlotte? Unaongeanga na Charlotte?
Charlotte alileta mtoto wake akamuingiza kwa
Eh? Aliingiza mtoto wapi? Aliingiza mtoto wapi Geoffrey?
Okay, TikTok mnanipa, sorry.
Yeah? Charlotte alipeleka mtoto wapi?
Alikuwa anataka azae na mtoto wake azae na ule Spice.
Adiera. Alafu
Alafu
Aha.
akimsinirekodi, Mungu anisamehe.
hakuna mtu anaweza kurekoda hapa. Hey, hakuna. Eh? Alafu eh?
Alafu
Eh.
Eh.
unajua Charlotte anakaanga nyumba ya 650
Euro sama.
euro.
Ehe, alafu
Kama alipi serikali iliyolipa,
ehe.
alafu akanunua kaumbwa.
Mhm.
Aha.
Ukiwa na umbwa alafu kuwe na mtoto, unafaa kutafuta nyumba kubwa. Vile aliona atanyang'anywa, ataambiwa atafute nyumba kubwa, akafukuza ule demu alikuwa anaitwa Spice.
Oh.
Sasa nyie hamukuelewa, anakanga Berlin, anakaa Charlottenburg. Mi najua penye anakaa.
Ah.
Mhm.
So alikuwa anaambia Nyako washikane ati Nyako arudi Berlin.
Alafu
Guys, nisiwaambie story yake nigeuke. No, sitaki.
we ongea. Sasa sema story.
No, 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 no. Hii naona nitakamatwa guys, jamani na mimi.
Tunasikiza tu. Nakuuliza story ya kijana wa Charlotte na Spice ndio ulikuwa unasema. Wachana na Nyako. Ongea story ya Spice na Charlotte.
Sasa
Ehe.
mtoto alipeanwa underage, but sio underage.
Mm.
Charlotte alimpeleka akampeana kama mtoto ako na 16 years.
Ai, nani huyo?
Si unajua ukipeana majuu mtoto akiwa mdogo, huyo mtoto anafaa kusoma, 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 apewe resident kwa ajili yako.
Eh.
But mtoto ni mkubwa, hata passport yake akikuja nayo kutoka Kenya ilikuwa 15 years.
Oh. Sasa wacha nikuulize, ati alipeleka ule mtoto wake mbaba mzee ati ni 16?
Eh,
Ya Geoffrey hapa. Sasa wacha ni kwani huyu kijana akitravel si alitravel na passport ama passport yake ilikuwa inaonyesha ako underage?
Diana Rose, Kenya unaweza gonganisha passport mpaka utengenezewe passport uko na hata 14 years. Kenya yetu.
So hapo ndio akapeleka huyu mtoto akakuwa ni kama underage kwa serikali.
Of course.
Oh my God.
Kwani hakuleta wale wakubwa, akaleta huyu mdogo. Ebu hapo Nyako, nasikia Nyako ako hapa na mafurishi zake zenye amechukua pesa.
Mimi nitashuka tu chini sahi. Mimi nilikuwa nataka kuja story. Wewe kama mnataka kumpandisha hapa basi.
Diana Rose muinvite.
Ah, ah,
Kwani unajali?
Nyako hawezi panda hapa.
no way. Wewe unaharibu story hapa wewe.
Job sasa huwezi oa Nyako.
Sasa mimi nione mtu ananunua mafriji.
So muoe at least atakupea karatasi.
Hata nipea yeye anagongewa.
Anagongewa aje?
Muhuri kwa passport.
Oh.
Mtu anafaa kuniona ni mtu ako na passport ya Ujerumani.
Lakini wewe Geoffrey, na hii mdomo yako yote na uzi wako ungekuwa umeshapata mtu. Anza kutafuta. Enda kwa maklabu.
Geoffrey, wacha Geoffrey, hata nani amefungua kibanda Kenya, Lady Jacqueline amekuja kutufungua kibanda ya kuuza sabuni.
Si ni Diana Rose alimroga. We utoke majuu uende kuuza viduka kama hizo uko na hiyo.
Geoffrey, unaniongelea na urogi na unaona vile story ya urogi ndio iko content sahi.
Unajua Diana Rose hata wewe nimekustuka. Sasa mtu atoke majuu akiwa na passport ya red alafu ajikute kwa hiyo maduka hiyo nayo uta.
Ah, ile nudes nanipa dewa. Vipi ya kukulegeza nudes?
We nikome Geoffrey wewe.
Ile kala ulichukua kwa Delpala kulegeza.
Kwa nini by the way Diana Rose?
Dakikani. Anakuletea.
Mimi kitu kidogo nataka kuuliza watu, kwani watu wanisupportingi? Nyumba waliniachia kwa njia imenyeshewa karibu ianguke.
We hata
Mbona hukuletea?
Nitaanza
ulisaidiwa, umepatiwa mpaka ya kuanzia nyumba. Kuna watu wanakaanga hapa njaa hata 500 ya sapa wapate.
Ah, ni JB aliniharibia.
Sasa nimepata hapa customer.
Alikuharibia aje? Mimi unajua hata mimi nilikuchangia wewe Geoffrey.
Mbona kuna with that goal?
Ulinichangia nakumbuka 10,000 ya remember.
Hata marafiki zangu walikuwa wamekuja kukusupport.
Okay, hebu ambia watu wanichangie mabati.
Ndio ukifika nyumbani ukuwe na mahali pa kuingia.
Eh, pali nitajificha sasa, nitafanya nini? Aibu gani?
Ah, Geoffrey, maneno ya uchawi unasema mjana na Rose, by the way, hebu tuongee maneno ya uchawi. It's either
Mali safi, nyinyi mnaongelea uchawi, amuoni Geoffrey anarudi. Mnataka nirudi Kenya niende kulala wapi?
Na Geoffrey, si watu wengi wamerudi, hata si tuko tu njiani. Huku si kwetu.
Ah, huwezi rudi we.
Kila mtu anaenda nyumbani Geoffrey. Home is where we are all going. Time ndio iko different. Yeah, we are all going. Lia tu. Lia tu kwa sababu kulia ni poa. Lia umalize, alafu uende.
Geoffrey unalia nini?
Geoffrey, kila mtu ataenda nyumbani. Kama itafika time yako ya kuenda nyumbani utaenda tu.
Hello. Yeah.
Mali safi, weka namba yangu hapo juu.
Unataka tu pin number?
Umeshatoka hata. Hello.
Geoffrey, nikuulize, hiyo ni picha yako iko kwa hiyo profile?
Weka hii nilienda nikaibia mtu kwa Instagram nikachukua.
Oh, nilikuwa nafikiria ni yako. Ningekuambia hii ndio uweke huko kwa online dating, watu wanawake waone. Watakimbia huko. Hii misuli. Hii unajua misuli ndio ilisaidia Kolo. Kolo siku hizi ako mpaka na biashara.
Mpaka ako na gari.
Imagine na misuli tu, misuli tu, muscles ndio ilisaidia.
Amenunua gari.
Dana Rose, Dana Rose.
Eh?
Kuna rafiki yangu alikurequest Uber huko Sadia Umoja.
Ehe.
So after kurequest Uber, anastuka Koloni anakujia. Kumbe Koloni kwa Uber.
Okay.
Hiyo story sijakwambia.
Hujaniambia.
Yeah?
Hujaniambia.
Si angempiga picha.
Ndio nakwambia hata ungepiga picha.
Na
Kuna one of my friend alirequest
si mbaya, si anatumia gari yake vizuri.
sio mbaya. So kuna one of my friend alirequest Uber, alafu after kurequest anasuka koloni anatokea na gari.
Ehe. Ehe.
Ati koloni Wewe ndio maana koloni siku hizi hakai live mchana mzima, kumbe anapiga Uber.
Simuoni mchana siku hizi. Unajua wakati kama hii angekuwa anakula ugali na nini na nyama kwa live na watermelon.
Ndio maana tumuoni.
Mali safi, by the way, Diana Rose, wacha nikimbie hivi.
Siku hizi amereduce.
Aki mkisikia mchango yangu iko soon, mkuje mnisupport. But mimi nimeshachoka na Germany, me I want to go even heri tu niende Dubai. Nishachoka na Germany.
But uzuri, wacha nikuambie, uzuri wa nani anajituma Kolo.
Yeah.
Anafanya kazi, anapata pesa yake, sio kama wengine wamekaa hapa wanataka walipiwe manyumba na kila kitu.
Wewe Diana Rose anasema ni usawa na the Don usiku saa 8 kwa kitanda.
Don nilimwona kwa kitanda akiwa na Nyakwar, nilishtuka mpaka amefunga sauti yake ikakuwa ndogo, ati anageuka geuka kama nini.
Ameweka sauti, anajaribu kuwa romantic, anangoja maajusa.
Don lokore kang'eche otanda oloko. Ya, Nyasaye wuora. Ati anakuwa sexy for Nyakwar.
Anakuwa sexy kwa kitanda.
Unajua mi nilishtuka. Alafu siku hizi anatandika bedsheet za white. Unajua hizo bedsheet nani alimnunulia? Ni nani? Ni Eva K. Eva K siku hizi anaitanga Don the King ati Chunya Mara.
Kunya.
Hey, ati John Chunya, imagine.
Ah,
He, Don siku hizi hata vest ako nazo safi sana.
guy.
Kitambo alikuwa na vest moja iko na uchafu, ilikuwa ni kama iko na nini hivi.
Yeah.
Niliona hiyo recording ya Don akifinyia Nyakwar sauti yake.
Guys, follow my backup account, guys. Men wali suspend tena. Wa?
Nilishtuka hii TikTok lakini
So, okay, Diana Rose, mimi umejua, mimi nilikuwa kule licha ya jana, niliona kwa there's some is either mimi naona vitu mbili. Is either Amal alichezea watu ndio trend au walielewana ni mboka. Mambo ni mbili.
walielewana ni mboka. Hiyo ndio ya pili ndio umepata.
Because let me tell you, Diana Rose, pia Jennifer na Nyakwar hawezi kubali kuharibiwa hiyo jina hivyo.
Kwa nini?
Is either Amal alikuwa anataka kutrend, so alidanganya kina Jennifer wampeleke huko ndio wa record. Unaelewa?
Wacha nikuambie, unaona Nyakwar Janeko na Jennifer ni watu wenye hawaogopi aibu, na kwanza kitu ujue hiyo negative publicity, kwa sababu mtu kama Jennifer kuna magiftas ameshika ameweka ndani ya mkundu yake, so wakiona anatusiwa anakuwa attacked, wanamtumia pesa.
Yeah. Alafu pia Diana Rose, mimi nashangaa hapa kwa hii TikTok. Yaani wanaume wa gifters wanapenda tu majusas. Watu kama Jennifer Nyakwar Janeko.
Si kwa sababu ndio hawana akili, ndio wanajua kuandika I love you kila siku asubuhi, kila siku. Sasa mtu kama Jason Jason anawezaje, Jason in a normal world anawezaje kupendana na Jennifer vile Jennifer anakaa?
Tuko Diana Rose, hebu kidogo tu utapata.
Unajua Jennifer ukimwona huwezi ukadifferentiate kama ni mwenda wazimu ama nini?
Lakini Jason hakudate Jennifer.
Hmm?
Jason hakudate Jennifer.
But Jason ana discuss nini na Jennifer? Let's just be honest. Hata tu conversation.
I think he was just okay for, according to Pilka Pilka yangu, he was just a supporter of nini, hakudate Jennifer.
Hey, yawa nyako chanya Jason wacho gang'o yawa.
Hakumdate. Uliona Jennifer paka na God above. Ule kijana mdogo anaitwa God above.
Nilimwona
Imagine hii kitu inaweza kuwa uchawi kweli.
na malisa uja, wacha nikuulize, umesikia ya latest?
Eh.
Ule kijana mwenye alicheza game latest, hujasikia ule Ben 10 wa Dunia Duara?
Ah, ah. Oh, amefanya nini?
Rich World. Si walicheza game wakamaliza kucheza game wakatoa coins alafu wakajiripotia account wakarudi kuambia dunia ati account imekuwa reported na coins imeenda.
Ritual, eh? Eh. Wait.
Unajua wanataka kuosha huyu mwanamke tena.
Oh, wanataka kuosa dunia duara, si ndio?
Wanataka kumwambia coins na account imepotea alafu awapatie tena pesa.
Oh, ritual.
Yes, Ritual.
Unataka kupora dunia duara. Ritual. Ritual. Ritual ali deactivate account, ali withdraw coins alafu deactivate account.
Uh-huh.
Sasa ati akawatumia nini screenshot ati account banned, ati account sijui ango ati imeenda na coins.
Screenshot unaweza tumata ile ya ingine ile yoyote. Ndio at least to prove. So I withdraw pesa yote.
Hakuna hata shilingi, alafu amerudi sasa. Unajua dunia ndiye amekuja kusema ati oh, ati nini watu wana report account, it's not good. It's not good for people to report their account. Ati pesa sijui imekuwa reported and that money is very little. Hey. My dear, nikamwangalia nikasema, woi rafiki yangu.
Hebu nikuulize, ile Ritual anafanya kazi gani?
Kazi yake si ni kupost online kwa wamama. We koma.
Oh.
Unafikiria anafanya kazi gani? Hakuna kitu yenye anafanya. Hakuna kazi yenye anafanya.
Hey, Cindy. Cindy sasa uko active tangu juzi.
Hakuna kazi yenye anafanya.
Cindy, mambo?
Poa.
Uko mgonjwa?
Ati?
Uko mgonjwa au uko sawa?
I'm good, I'm good.
Hata mimi karibu Cindy, wacha nikwambie, ukiona mwenzako ananyolewa tia ya umejua wewe yako haikuwa na evidence, yao imekuwa na evidence.
Na hizo maneno ziliisha jana, wewe wacha kunirudisha nyuma. Ni nini naendelea?
Haya.
Venye nilistruggle na Richi nikimtafutia mtu wa kumfungulia account, kumbe ilikuwa jaba.
Nasikia hello. Yes.
Lando Sudi.
One. Yeah. This is Malisafi. You are talking to Malisafi. Poa.
Oh, mimi naitwa Kate na kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie nayo.
Ehe. Kitu gani?
Kuna namba nilikuwa nataka unisaidie nayo.
Namba gani?
Namba nyingine hapo.
Eh?
Hello.
Yes, nakusikia.
Oh, nakwambia aje?
Eh.
Nilisema nitakupigia brother yangu ulikuja kunyolewa hapo.
Eh. Ehe.
Basi mimi huwa nakuona tu TikTok.
So unataka namba ya nani? Brother yangu anakuja kunyolewa sijui nini. Unataka namba ya nani?
Nilikuwa nataka namba ya
Namba ya yule Soso.
Oh, yes, please.
Soso mgani?
Yule shosho ulikuwa unapigia wakani.
Soso ya Kisindi.
Nisaidie.
Mimi ni assistant yake.
Eh?
Unataka kufanyia nini? Yule mganga?
Malisafi wabro nenore. Oriti.
Okay. Sina hiyo namba.
Nisaidie tu.
Eh?
Sawa.
Haya. Cindy. Umesikia Ritual alideactivate account? Umesikia? Ritual, this is not good. Ritual kudeactivate account alafu kudanganya dunia duara ati account. Ritual alitoa coins yote alafu akadeactivate account, alafu anadanganya dunia duara ati account imebaniwa. Ritual, Ritual, siku yenu inafika. Cindy, umesikia?
Nimesikia na mimi nilikuwa namtafutia mtu wa kumfungulia, kumbe ilikuwa jaba we.
Ritual amedeactivate account. Wacha nikwambie, hiyo nayo ni ukweli. Ritual amedeactivate account alafu anadanganya dunia duara ati account imebaniwa. Guys, let us not take advantage of people money. Guys, mi nitawaambia vijana, learn to work hard. How can you deactivate account after this woman amekutumia? After this woman amekutumia, alitumia universe ngapi? Eh? Alitumiwa nini universe ngapi? Cindy. Ritual. How come Ritual ana deactivate account alafu anadanganya dunia duara? Huyu ni nani? Ati kuma wake. Who is this person? Who is this? Hi. Hi.
Hi, Malisafi.
Takataka. Kumanina. So news imenifikia Ritual ali withdraw coins zote Akadeactivate account, alafu anadanganya dunia duara ati account imebaniwa. Guys, this is the news imenifikia. Ritual alideactivate, ali withdraw coins zote, alafu ndio adanganye dunia duara ati account alisuspendiwa. Guys, anyway, mi sipendi hiyo ni nini mapenzi zao, mi sitaki kuingilia. Number two, I want to tell TikTokers, mimi nilianza TikTok kitambo. Hata uniroge, hata utainiroga, hata unimention, nyota yangu itang'aa. Sema nyota yangu itang'aa kila siku. Mimi my nyota itang'aa, uniroge usiponiroga, my nyota itang'aa. Mimi jana mlikuwa hapo nikisikia vile unaniongelelea ati nyota ni guys, mimi amtua Amal alidanganya kina Jennifer ndio atrend kwa hii TikTok. Mimi alidanganya kina Jennifer wapeleke kwa waganga ndio record ndio akuja kutrend kwa hii app. Sidhani kama mtu aweza panga mboka kama hiyo. Mboka ya kama hiyo, hiyo ni kuharibu the Don. The Don.
Kuharibu. Hiyo ilikuwa mboka mali safi, hiyo ilikuwa.
Ni mboka.
Hiyo ilikuwa mboka.
Mboka ya kuharibu jina hivyo.
Si bora pesa imepatikana.
Eh?
Bora pesa imepatikana.
Sasa how can this imesaidia kina Jennifer aje? You know this thing kufix ni ngumu.
Eh, by the way, ni ngumu hiyo kitu ni ngumu sana. Imeleta damage kubwa sana sana.
It's either Amal alidanganya au nini, si mboka guys. Hakuna vile mtapanga mtu akutoe kuwa kwa mganga atunapanga ni mboka. Tumejua chenye ni mboka. He said, mimi nasuku huyo Amal aliwadanganya kina Jennifer ndio ajulikane au wapeleke waganga ndio awanike. This is very
Safi, yule Amal, mi najua Amal vizuri. Yule Amal ni mkora ule. I think alionyeshwa akina Jennifer kuishi town.
so alidanganya kina Jennifer. Hiyo ndio chenye I think that what he did. She did. Alidanganya kina Jennifer vibaya sana guys. This plan, it was a plan ya Amal, lakini Jennifer and Nyaneko was not aware. And guys, mimi niliwaambia watu wawili wameenda Mombasa kwa mganga, hamukusikia. Hamukusikia. Anyway guys, kuna wengine pia walienda huko. So guys, sisi tulianza TikTok kitambo. I want to explain something. Amal was set ali set up akina Jennifer. This was a setup. Umeona? Okay, kwa mganga walienda ndio, lakini it was a setup guys. This was a big setup. Jina Jennifer walisetiwa up. Anyway guys, mimi nyota yangu itang'aa kama kawa. Nitaenda kama kawa. Nyota yangu itang'aa kama kawa. Kuna kitu sijui nini. Mimi nyota yangu itang'aa. Asante.